Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview nipo na mshikaji wangu wa damu, huyu ni familia Obio Kizo. Mambo vipi?
Fresh brother.
Kama kawa sana harakati.
Kama kawa. Pambana tu. Pambana sana.
Okay, Kizo Obio. In back days bwana, umeachia kazi yako ambayo mmefanya na P-Boy Striker, sio?
Ndio.
Kutoka Belami umemvuta P-Boy, anafuata nani kwenye collaboration inayofuata au inayofuata ni kazi yako mwenyewe?
Inayofuata ni ya kwangu.
Okay.
Yes.
Ya kwako mwenyewe.
Yeah.
Kipi ambacho kimekushawishi kufanya kazi na P-Boy Striker?
Unajua ni brother sana na ni mtu tuseme ni legenda. Ameshakawa sana kwenye sanaa yetu, ndo nikaona hapana, acha kwanza nimpige tafu. Unajua ni mtu aliyetangulia, sasa lazima nimjaribu kidogo kama ana kale kaupeo. Yeah, ila nimeona kazi imeenda.
Right.
Imeenda.
Kazi imeenda.
Yeah.
Lakini Jumamosi ambayo P-Boy na Kizo Obio, okay? Kazi ni ya kwako, lakini umemshirikisha P-Boy, mliodondosha huko YouTube mjini town, au sio? Ilikuwa ni Jumamosi. Lakini Jumamosi hiyo hiyo ilikuwa ni siku ambayo wasanii wengi hapa nyumbani kwetu walikuwa wametarajia kuachia kazi zao. Kwa nini mnapenda kuachia kazi Jumamosi?
Unajua ni siku yenye weekend kwanza, na kila mtu ule ubizi wake wa kuwa kwenye kazi zake inakuwa sio kivile sana, kwa sababu watu wengi wanafanya makazi yao. Sasa weekend wanatulia, ndio maana tunakuwa tunaachia kazi kipindi kama Jumamosi, Jumapili, Ijumaa. Yes, yeah.
Lakini tukiongelea swala la kuachia kazi za kutosha, basi inabidi kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hizi siku tatu wasanii wengi sana mmeachia kazi, sawa? Kwenye hizi siku tatu Obio ameachia, lakini pia Talent Music waliachia, lakini pia mdogo wetu ambaye ni Founder TZ aliachia kazi yake hapa kati, sawa? Ila Founder ni kama kuna upepo fulani ambao alikuja nao, ijapokuwa tunaelewa, sijui kama tumuite upcoming au tumuite vipi.
Hapa unaweza kumuita upcoming kwa sababu ni dogo anayekuja na nimeona kazi yake.
Upcoming.
Kazi yake ni nzuri na watu wameipokea vizuri, kwa sababu unajua upcoming anapokuja watu wanataka wajue kipi kenye huyu anakuja nacho, na ndio hivyo maana umeona katika kazi yake imepokelewa vizuri na Mungu amemsaidia, kazi imeingia sokoni.
Yeah.
Ya, ila japokuwa kuna wengine waliachia siku hiyo mzee, walikutana nacho mzee. Mwanangu, kuna wale walianza kutoa, kuna watu walianza kutoa kabla ya hiyo siku.
Yeah. Right.
Kama uje kuta Bwana Nyago alikimbia akaona Jumamosi hapana, acha niachie wapi?
Yeah. Right.
Akaachia Ijumaa.
Yeah.
Akafikiri ameweza.
Right.
Wakaja kuna wale wakina Rock Nation, akina Havi na wenyewe wakaona acha na sisi twende Jumamosi.
Right.
Wakakutana kimbunga cha Ubio. Sasa kilipokuja sasa upcoming ndo kaja akasambaratisha sasa.
Yeah.
Unaona? Lakini tunamshukuru Mungu brother, ya japokuwa mdogo wetu kafanya kazi kubwa, lakini mpaka sasa hivi mashabiki zetu wametuelewa tena, wamerudi kufuatilia kazi zetu.
Right.
Yeah.
Lakini kwenye mtandao wa WhatsApp pale status nimejaribu kupitia status zako na status za Nyago, ni kama mlikuwa mnavutana kwa namna moja ama nyingine. Hili ilitokana nini na kwa nini?
Naweza nikasema Nyago nikisema ni rafiki yangu. Tena nimesoma naye kivyo kiufupi, ni mwanafunzi mwenzangu japokuwa yeye alistop. Ya, lakini ni rafiki yangu sana sana tu, kwa sababu kuna wasanii hapa kambini ya wenye ninakuwa nao na ukaribu, yeye anakuwa ni wa kwanza. Lakini kuna vitu fulani mimi naye hatuelewanagi.
Yeah.
Unajua mimi naye cha kwanza sipendagi kuelewana naye, ni mtu mwenye anaangalia maslahi yake. Ya, ni mtu anaangalia maslahi yake, yeye anaona bana hichi anachokifanya yeye ndio cha umuhimu, wakati hata mtu mwingine anaweza akafanya, unaona.
Yeah.
Naweza nikamshauria tu ndugu yangu, kile kitu ndo kinakuwaga kinamfanya mimi nisikuwe naelewana.
Yes.
Yeah, unajua niseme anaongelea udogo kwenye status, anaongelea dogo kafanya hivi, dogo kafanya hivi. Anashindwa kujua kumbe na yeye alikuwa na alimasi kama ya ule dogo. Amehifadhi hifadhi, kumbe wakati kuitoa hadharani, ila yeye anaona sasa wenzake kipindi wanaamua sasa kuitoa alimasi yao, anaanza sasa kuchukia, na wakati alikuwa nao anaichezea ichezea tu.
Alikuwa na almasi ameichezea.
Ameichezea wenzake.
Almasi gani?
Au ule demu dogo Zuu brother.
Zoo.
Dogo Zuu ile ni almasi brother. Ule angekutana na ma professional kama sisi. Ya, nafikiri sasa hivi yule demu angekuwa mbali.
Ya sasa hivi demu alikuwa mbali, asingekuwa anapigwa kamba kama hivi. Dada yetu Tina Brenda kampiga hatua na wakati alikuwa juu ya Tina Brenda. Ya lakini kwa kumbania bania Dogo Zuu, mwisho wa siku Dogo Zuu sasa hivi anaonekana kama kidanga tu. Video vixen ni kama mtu mwingine, kwa sababu alikuwa anakuja demu alikuwa na ushawishi fulani kwenye kazi yake na alikuwa na tuseme ilikuwa ni alimasi brother. Yeah, lakini namshangaa ndugu yangu anazungumza sana eti hey, nimetajwa kwenye kazi na nini. Mbe wewe ulikuwa na alimasi kama ile unashindwa kuitumia.
Kuitumia.
Sasa hivi wenzako wameifanyia alimasi yao ndio unaanza kuona kuongea sana. Ila tu naweza nikamshauria tu ule ni ndugu yangu, tunaweza tukabana leo ila kesho tena tukawa fresh. Sasa kaambia tuache kuongeongea sana, mdogo wetu kapiga hatua kubwa mzee, kwa sababu in one day came here. Mzee, hii kazi tuseme udogo kapiga hatua, haijawahi kutokea hapa kambini.
Kampiga paka Ommy Dimpoz. Ameachia kazi pamoja na Ommy Dimpoz siku moja, lakini ya Founder naona kama imeenda zaidi ya Ommy Dimpoz.
Yeah. Ya kampiga kweli brother, ule dogo kafanya kazi kubwa, lakini naweza nikasema tu tuache kuongea sana simu makaka zake kwa sababu dogo katuonesha ukubwa fulani na tunaona Nyarugusu kumbe soko inaenda kuwa kubwa, kwa sababu kwenye dogo anakuja hivi, nafikiri mwaka kesho kutakuja mwingine zaidi yake, kwa sababu wengi watajipiga sana, na mpaka dogo kufanya kazi kama yeye aliona makaka zake wanafanya kazi kubwa, ndio maana kabuni mpaka akafanya kitu kama kile. Si tusongee sana, si viewers, si promotion, eti dogo kapata promotion, dogo kafanya nini? Hapana, ni riski yake ile, tuiache ili tusiendelee kubania bania wengine kama tunaishi na malimasi mazuri, lakini tunawafanya wanakuja kuwa mavideo vixen, wengine tumewageuza wake zetu, wengine tumewafanya nini. Hicho kitu naweza nikaomba tu ndugu yangu, ndio maana nilibekokotana naye, lakini tuishamaliza.
Right.
Yeah.
Mshamaliza.
Yeah.
Unaikalia kujisifu baada ya kutajwa na mdogo wetu kwenye kazi yake. Ulitaka kumaanisha nini kwa kuandika vile?
Yeye aliniambia Mastando waliotajwa kwenye ile project, nikamwambia hivi, unafikiri aliyemwandikia ile kazi ni Boya?
Right. Okay.
Unajua ni ndogo anajitafuta, unaona, lazima aje kwa wale wenye wameshajipata, unaona. Yeah, na sio kila mtu mwenye ameshajipata ndo alimweka mle, kwa sababu akiweka waliojipata mle nyimbo itaonekana sasa ni ya majina majina. Anaweza akaweka wachache, lakini kuna kitu fulani malenga. Nikamwambia bwana, aliyeandika ile kazi sio Boya, na kama alimtaja mle kama alimtaja mle alijua maana ya kuweka lile jina mle. Ona, ni dogo anajitafuta, lazima ajipate. Shabiki yako akimsikia ile kazi lazima atisupport, kwa sababu anajua bwana huyu fulani kataja mle na wema na ndugu yake, lazima support yule dogo. Ndio hivyo. Kitu naomba tu aache tu toto kwa kusema eti hii ni hivi ni hivi. Dogo kafanya kazi kubwa na amtakie mema, kwa sababu anapomtakia mema sweti yeye kutajwa kwake ndo ana ukubwa wa ajabu. Hana ukubwa wote, naona ukubwa wake ni wa kawaida kwenye lebo yake na wale anaowasimamia, sio kwa wasanii wengine, kwa sababu wasanii wengine wanafanya kazi kubwa zaidi yake. Yeah.
Kwa mwaka huu umempa tuzo mdogo wetu ambaye ni Founder TZ. Kupitia status yako pale nilikuta umeandika labda huu tayari ndo best upcoming of the year. Uliandika hivyo kupitia status yako ya WhatsApp. Umempa ufalme au vipi?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa best mwaka jana 2022 hapa kambini mimi ndo nilikuwa upcoming ya na sijapata mrisi, japokuwa kuna wengine wanafanya kazi, lakini niliandika vile kutokana nilivyoona dogo alivyofanya kazi. Lakini pale chini nilitaja jina la mtu mwingine, niliweka jina la Frank Show pale kusema Frank Show jipush kwa kuona mdogo wetu kafanya leo hivi, japokuwa unakutana unafanya mazuri, lakini wa binadamu unaweza kafanya vingi, ila anafanya kimoja akaonekana amefanya kitu kikubwa.
Function.
Lakini tu naweza nikakwambia jipush, endelea. Hizi changamoto anazozipata yeye Frank Show, nitaka kumuonesha hata na mimi mwaka jana nilizipata. Kuna dogo na yeye alikuja hivi hivi kama nani special boy.
Founder.
Dogo alikuja hivyo hivyo founder hivi, japokuwa kipindi kile mziki ulikuwa unayumba na promotion zilikuwa ndogo, alikuja hivi kama special boy.
Alikuja kama founder.
Lakini special boy sasa hivi yuko wapi? Ipo kwenye lebo, mimi nipo wapi? La mimi bado naendelea kujipush na kesho naweza nikamtengeneza mtu mwingine. Nikamtengeneza mtu mwingine, ila tu naweza nikamwambia founder nani ye Frank Show ajipush. Dogo kafanya kazi kubwa, ila yeye cha msingi anatakiwa afanye tena kazi kubwa ili watu waangalie na wanaigawa ile tunzo waangalie ukubwa, kwa sababu japokuwa ni dogo ndo Wamgei hapana, wataangalia na ukubwa na atakayeweza kuendeleza sanaa. Yeah.
Asante sana kwa time yako, na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao wanatuwatch time hii?
Mimi naweza nikaambia tu mashabiki wa Alobo TV waendelee kutusupport kwenye kazi zetu na kwenda kutizama. Yeah, kwa sababu bila Alobo TV leo wasingetuona online, leo kwenye channel hii. Yeah, naweza nikaomba tu wasikose kwenda kufuatilia sisi wakina KYZZOBOY, tunaachia kazi all time na media yetu hii hapa all time inaachia interview, wasikose kutembelea kila muda, wasikose ku like, kusubscribe na kucomment channel yetu ya Alobo TV.
Shukrani sana.
Yes.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview. Nilikuwa na Blood Familia kaka, au sio? Habari Kizo Obio. Nawapenda sana. Behind the camera ni Chopole. Bye bye.